Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu raia saba wa Burundi kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia nchini kinyume cha sheria. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Janeth Mtega. Katika hatua nyingine, mahakama imewahukumu vijana wawili faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la kuchapisha. Watu hao Emmanuel Sisala na Juhudi Motela wanadaiwa kati ya Januari 2018 na Februari 2020 ndani ya jiji la Dar es Salaam kupitia televisheni yao ya mtandaoni ijulikanayo kama Jumo Online TV walitoa maudhui mbalimbali bila kuwa na leseni. Kabla ya hukumu hiyo, upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali Adolf Lema aliomba vifaa ambavyo walikutwa navyo vitaifishwe vikiwemo kompyuta na simu. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando amesema kuwa washtakiwa wamekiri makosa yao na amewatia hatiani na kutaifisha vielelezo 11 ikiwemo kompyuta aina ya Apple, simu tatu, vinasa sauti na kamera. Mimi ni Calvin Nyorobi na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.